Baada hizo mbisha pia nadhani kama tuko na wageni studio time hapa ni time ya kuweza kufahamu na kupiga nao story, lakini kabla ya yote tuko na Samir pia humu ndani leo. Inakuaje?
No, niko poa sana.
Mambo yanaenda?
Good kabisa, semzuka.
Misha vipi? Mimi katika wasanii ambao nilikuwa nishawafuta kwenye record ya muziki, wewe ni mmoja wapo.
Fresh fresh sana.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu baada ya Kinyurinyuri, mambo yakaenda z.
Eh. Of course nipo.
Kinyurinyuri ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Ni kwa nini umekaa kimya kwa muda mrefu sana?
Yeah, kweli kabisa. Kimya changu pia ni kutokana na maandalizi tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba nafanya kitu kizuri zaidi. Yes, unajua kwamba
Ngoja, umenyamaza mwaka miaka mingapi?
hapana, baada ya Kinyuri kuna ngoma Zuzu, kuna ngoma Dali.
Hujatoa ngoma baada ya miaka mingapi?
Yes, baada ya Kinyuri hizo, baada ya Kinyuri nyuri zilifuata, yes.
Baada hizo tuachane na hizo hazikufanya kivile Zuzu na nini.
Yeah.
Lakini una muda gani hujatoa ngoma?
Kama ndani ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili, kitu kama hicho nafikiri.
Hii inawezekana ikawa mitatu.
Tuseme tu miwili au mitatu.
Mimi nahisi ni mitatu. Ukiongeza na ile ya Kinyurinyuri.
Kitu kama hicho nafikiri.
Sasa nataka kuniambia ulikuwa unajiandaa miaka mitatu yote.
Na vitu vingine pia vilikuwa vikifanyika, unajua. Yeah, so katika kitu kizuri mimi naamini muziki mzuri unakuwa upo tu kila siku.
Au ndo zile bwana bwana, alafu watu wanakuambia bwana rudi, bwana unaweza rudi, ndio unasema ah, okay.
Hapana.
Au ndo tuliotea.
Hapana, of course mimi ni mwanamuziki ambaye najiamini kwa sababu hata ukifuatilia rekodi zangu ni kwamba sijawahi kufanya tofauti, yani kitu ambacho kiko simple, kiko chini tuseme.
Okay, he's back.
Ni sawa kabisa. Tukianza hapa introduction.
Mimi naitwa Joseph, lakini jina la kazi ni Joe Wiz.
Joe Weezy.
Joe is nice. Okay.
Safi hapo.
Naitwa Daniel, ila jina la usanii ni Dacha.
Dacha. Dacha ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa Bongo.
Bongo Flava. Bongo Flava sasa hivi imekuwa na wasanii wengi sana, na ukizingatia wote wanaimba mapenzi, kama sio kuachwa basi anataka kuacha, kama sio kuacha basi mganga, mpaka vilemba siku hizo ushaanza kuviimba kwenye nyimbo. Wewe ni kitu tofauti gani ambacho unacho kwenye muziki wako Bongo Flava?
Kitu changu mimi ambacho nachokiona cha tofauti, nafanya kwanza muziki mnaofanya mimi, naweza kusema tofauti na wenzangu kidogo, kwa sababu mimi nafanya muziki ambao una melody za Kilugha.
Melody za Kiruga.
Yeah. Za asili namaanisha.
Kiruga gani?
Za kiasili, yani kama napita naweza nikaimba Kiswahili lakini nikapita kiasili fulani hivi.
Yani za kiasili.
Yani tamaduni za hapa Bongo kwetu hapa.
Umechanganya tamaduni zipi na zipi?
Umo sana kwenye nyimbo niliyotembea, nimechanganya Dodoma, mkoa Dodoma, Morogoro, sehemu nyingi nyingi, Tanga.
Okay.
Ni sehemu ambazo ushai kufika, ushai ku experience tamaduni zao, ama umefanya tu research ukaimba nyimbo moja fresh?
No, ni sehemu ambazo nimekaa, nimeishi zote hizo unazotaja.
Nice.
Hivi wewe umeishi mikoa mingapi Dar es Salaam? I mean Tanzania. Sorry.
Arusha, Dar, Mtwara.
Basi mitatu.
Tanzania, yes.
Tanzania mikoa mingapi?
Yeah, I don't know.
Tuachane na hizo misho. Sasa tutarudi kwenye Q&A.
Umeshakuwa kevo. Sasa kuniambia kuna kidogo, kuna kidogo.
Kuna kidevu, kuna kidevu. Kuna kidevu. Okay, wewe ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Yes, Bongo Flava ina wigo mpana sana. Kwenye Bongo Flava kuna R&B, kuna hip hop umo umo kwenye Bongo Flava umo umo kuna zouk umo umo.
Yeah, true that.
Wewe Bongo Flava ipi ambayo unafanya?
Mimi Bongo Flava kote nipo kwa sababu kila baada ya ngoma moja nitafanya ngoma nyingine, nafanya ngoma tofauti na ile ya kwanza.
Why?
Kwa sababu no, naangalia watu wangu wanataka nini kwa wakati huo.
Kwamba tunabahatisha Hivi unajuaje kwamba mimi napenda, yes, unajua mimi napendaga sana wasanii wakisemaga mimi nataka na watu wangu.
Nataka nimuulize hilo swali. Hey.
Unazungumza vipi na watu wako? Kama una mashabiki 8,000, unawezaje kujua wanataka kitu fulani?
Ujue ndio maana sasa hivi kuna social networks nyingi sana. Mfano mimi na magroup mengi sana ya WhatsApp, mfano kama mimi. Kwa hiyo naweza nikatoa clip afu nikauliza hii ngoma vipi? Bwana, kwa upande huu sasa hivi hiyo ngoma fanya kama umeweka kambi alafu tutengenezee kitu fulani kama kitu fulani kinachopita hivi. Kwa hiyo kupitia ile ngoma ambayo wao wamenishauri na mimi nakaa na producer wangu tunafanya kazi.
Akipika producer ngoma akamwambia hii ina hit, akaja kwa mashabiki wakakwambia hii hai hit, utamsikiliza nani?
Akasema vingine.
Sasa situation kama haije kunifikia.
Ndo ikikufikia mimi nakupanga ujue.
Sasa ikinifikia hapo hapo ndapata jibu.
Huwezi ukasema hapo hapo utapata jibu.
Ndio ishatokea sasa.
Ndio useme imetokea yani sasa hivi.
Ikitokea mwenyewe pia nitaangalia na hisia zangu.
La bro ametukwepa, hataki kutusikiliza kabisa kutujibu.
Ah, okay. Ndio tunashikilia. So, nakwambia. So baada ya ukimya tumekuja na album au ni tumetoka na single moja tu?
Yeah, this time nimekuja na single moja na itafuata pia nyimbo nyingine na album pia.
Unahisi unaweza ukaja kutoa ngoma ikafanya vizuri kuliko Kinyurinyuri, maana ulitukumbusha kwenye enzi zile tukiwa tunacheza michezo yetu.
Yeah, ni ndani ya uwezo wangu niseme, kwa sababu mara nyingi huwa najiamini sana na of course sijawahi kufanya chochote kikawa chini ya kiwango. So tutegemee tu inawezekana yani. Kuanzia kwenye sawa, this time hii ngoma ambayo natoa sasa hivi Ni bonge ya mshindo.
Ai, oi. Anytime pia ya kufungua safe let man, tuweze kudondoka na mchongo ambao uko mezani. Easy.
Hii ni kwa wale watu wenye smartphones. Kama una smartphone, sorry. Hii mchongo inakuwa haukuhusu sana kwa sababu asilimia kubwa watu vijana wanatumia smartphone, screen touch na vitu kama hivyo. So akati simu inakaribia kuisha charge ama imefikia percent fulani ambayo unajua kabisa hapa hivi sina muda mwingi sana nayo, kuna vitu vya kufanya ili ukae nayo kwa muda mrefu, at least inakusave kwa muda fulani mpaka utakapoenda kuchomeka kwa charge ama let's say ni power bank ama chochote. Cha kwanza unashauriwa udim the light, yani punguza ile mwanga wa screen yako, au unashauriwa uweke kwenye auto, ile auto kwamba ni ikiwa kwenye giza yenyewe inajiongeza mwanga au ikiwa kwenye mwanga ina, like that. So unashauriwa upunguze ile mwanga kwa sababu mwanga unachukua charger ya simu, battery ya simu sana. Kingine kwamba unashauriwa uzime Bluetooth, Wi-Fi pamoja na data kama hauvitumii at that moment, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo sana vina generate, yani vinakula battery. Kingine pia application ambazo hauzitumii unashauriwa uzi shut down. Lakini kutokana na utafiti wanasema kwamba Facebook ndo mtandao wa kijamii pekee ambao unakula chaja kuliko mitandao mingine yoyote ikifuatia na Snapchat. So watu wa Facebook wenyewe wamekaa wakaanza kufanya utafiti, wakasema watalishughulikia hilo swala kwamba kwa nini Facebook inakula up. Kwa wale ambao wanatumia let's say Facebook sana afu wanashangaa simu yao inaisha charge, wanadhani labda ni betri yao imekufa au nini. Hapana, ni according to utafiti Facebook ndio inakula ina consume sana battery ya simu. So pia kama unaweza kuzima Facebook afu kaendelea na vitu vingine kama WhatsApp na vitu kama hivyo, inakuwa ni much easier. Kingine kwamba vibration pia weka to off, kama ni kwenye message ama ni kwenye ringtone, jaribu kuizima off ili ukichomeka kwenye charge utairudisha tena on. Alafu cha mwisho pia unashauriwa uweke kwenye power saving mode. Kuna ile part ambayo lazima iko power saving mode. Kwa hiyo yani automatically simu inakuwa inazima vitu ambavyo ni unnecessary na inakusavia vitu ambavyo vinajua unavihitaji at that time. It's very simple guys, tujaribu kuwa hewani kwa sababu usipokuwa hewani this time, hey, unaweza ukapigiwa simu yoyote alafu ukikosekana hewani inakuwa ni very sad. So tujaribu kusave charge wakati zinakaribia kufa kuliko ziwe dry kabisa, maana simu zingine pia zinakuwa dry. So unajua. So just don't let it get to that point.
Dry cell
Dry. Hey, I will not go there though.
nimeunganisha, sijui hata imeingiaje. Kutoka kuna wet cells, eh? Kama kuna dry cells.
That's not even what they wanted to say though.
Ah, okay.
Sasa cells hazitumiki kwenye simu.
Zinatumika kwenye mabetri ya gari.
Yes, ama zile betri za kwenye redio. Zile zile.
Sasa mimi gari yangu natumia dry cell.
Dry cell.
Kwa kutoka kuna wet cell.
Mimi kwangu ni wet.
Cell.
Wet. Wet.
Nizee kafunge safe kwa sababu nishaona dalili sio nzuri.
Wet.
Alafu twende short break and we'll be right back.
Sawa. 5 select.
5 select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys are enjoying the show as much as we are, huh? Yes. Inabidi tuanze na video Samira.
Tuna sawa.
Oya, ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Sawa.
Sawa.
Yes.
Na studio gani tumefanya?
Studio nimefanya audio, nimefanya Mahewa Records, producer by Wile na video director ni Tony Please.
Itakurudisha hii kwenye game fresh.
Imerudi, inarudi kabisa safi sana.
Wow, press play tuweze kuicheki na wananchi pia.
Sawa.
Aya. Nimekuzoea muda wote tuwe wote, usiende popote baby, sawa. Katika dunia huwezi pendwa na wote, na kuomba usichoke baby, sawa. Siri siri za ndani, za ndani, usimwambie jirani, jirani. Ah, wakomeshe, wakomeshe, komeshe wako.
Oya, hii ndio ngoma ambayo design kama inabidi tuweke sawa kwenye game. Kwa hiyo ni kazi kwako wewe ukiwa nyumbani ku request zaidi na ku press play zaidi na kuidai zaidi, au sio? Oya, ni nini ambacho tulikuwa tunakitengeneza mpaka tunaipata hii ngoma? Yaani ni kina nani ambao tulikuwa tunataka tuwafikie safari hii?
Wakati huu namna ya utendaji wa ngoma mpaka nimeamua kufanya muziki mzuri kama huu ni namna gani ambavyo watu wanahitaji, na pia na unajua Samiri na radha ambayo ninayo mimi tu sometimes unajua haiwezi kupatikana kwa mtu wowote. So nilikuwa na focus kwamba Nipate kitu kizuri ambacho nitawapatia watu kwa wakati huu ambao walimisi sana, najua walisubiri sana wakiwa wanasubiria muziki wangu mzuri ambao walikosa kwa muda mrefu.
Okay.
Yes.
Sawa. Bwana, nataka tusikie yale maflavor yale ya si.
Anakupatia ya huko nakwambia. Anakwambia kwa tofauti.
Ngoma umefanya kwa nani?
Ngoma nimefanya mwenyewe, producer mwenyewe, ila mixing tu ndo kazi.
We dache. Kweli ngoma umefanya mwenyewe bwana?
Nimefanya mwenyewe beat, vocal, ila mixing kanisaidia T Black.
Sasa unafanyaje? Pop, afu unakimbia kwenye booth kule unaingiza sauti afu unatoka tena una stop au?
Yeah, ipo kama hivyo. Lakini nipo kuna mdogo wangu ambaye nipo naye studio pale ananisaidia.
Okay. Oa, press play hapa tuweze kuicheki pia right now. This I wanna hear.
Katoto kapo shwale na gaida mami ngine sitamane, achana na wale wale wa zamani wanapenda wale, mana mtoto ametulia akiwa chumbani, sio mtoto ni kifuli ya vurugu ndani, hata mtane wanachuni eti kisahani. Okay, fine. Ukiondoka utafanya nisilale siku nzima ninywe pombe. Zaga mara swaga nai mwana leka longe zaga mara swaga.
Ngoma kali na chupa sawa kwa sababu ni chupa la kwanza fresh, kiroho safi. Lakini unaonekana unasikia mkono wa touch huu.
Hamna. Touch ikasimama kwa mixing. Na mixing sio kwamba ningesema Touch sio Touch mwenyewe. Pale ningesema Touch inamaanisha ile studio, lakini pale kuna mshikaji wangu anaitwa Tony Drizzy. Yeah, ndo kamalizia mixing.
Kwa hiyo sio Touch mwenyewe, ni studio tu za Touch Records.
Yeah. Imefanyika pale, lazima useme imetoka kwa Touch.
Na zile
Kwa sababu si studio pale pale.
Okay.
sawa, na zile flavor za sijui Dodoma, sijui za tamaduni. Unajua kusema tamaduni, yani something deep.
Yeah.
Sijasikia popote, yani I'm looking at it naona ni pop culture, ni kitu cha sasa hivi, yani sio akijabeba tamaduni haina popote.
Yeah. Humo nimechanganya, lakini kama umesikia nimeongea humo kuna Kitanga, kuna Dodoma na mwana Lekanlonge, unajua? Hiyo ni Tanga, nimemaanisha Tanga, Dodoma, Morogoro kote nimesema.
Do you think mshikaji aliyekaa saizi nyumbani, unajua saizi ni saa 10 na ngapi? Saa 11:30, sawa?
Zaga.
Amekuwa na long day. Unadhani ana muda kukaa kusikiliza neno la kwanza, la pili, la tatu, hii kama sio Kiswahili? Do you think kijana sasa hivi anasikiliza neno moja baada ya lingine, anasikiliza beat, anasikiliza maneno, anaweza ku catch up, muziki ni mzuri, anaweza kudance, imepita.
Yeah. Yeah, vijana wengi sasa hivi hawapendi kuangalia hivyo vitu. Wao wanaangalia sana, wanaangalia kwa melody. Najua wanapenda melody na beat. Wao vijana sasa hivi wengi
Kule
Sasa nataka kutuchosha tukasikilize lyrics, tuangalie
ndio vitu wanavyopenda.
sema mimi natamani kusikia Mwana Kalonge, unajua vitu kama hivyo mule ndani.
tena online.
Afu tutaulizana baadaye. Oya.
Au hata outfit basi, au hata angefanyia Dodoma kabisa huko nini, you know.
Yeah, ni kweli.
Inawezekana.
Nini
Oya, design kama ni mtandao mmoja tu ambao unatuweka sawa time hapa ili kuweza kuchat na kutuma zile comments zetu kiroho safi kwa kupitia Facebook page yetu ni Vodacom.
wow.
Yani fast internet, super internet inapatikana Vodacom. Kuwa kijana super kwa kutumia internet super au kuwa mama super kwa kutumia internet super. Unaweza pia ukawa baba super kwa kutumia internet super tu ya kutoka Vodacom.
Nakwambia.
Nice. Bwana, bi check video yetu ya tatu.
Yes.
Kuna nini ambacho kinaweza kikaturprise mule ndani unahisi kama sisi hatujakiona bado?
Humo ndani kuna wadada ambao wako tofauti na wale ambao tumeona kwa sasa hivi. Kwanza.
Ah, kwa hiyo watasema zile video zote mbili, dada humu watakuwa wamewapiga chini wote.
Hey, hapo.
Bwana we, moto.
Bwana, studio ya production imefanya.
Audio imefanyika kwa Maximizer, producer anaitwa Dewey.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Mtandio.
Oya, ibonyezee mtandio bro.
Aze. Hebu tujifunike huo mtandio.
Inawezekana kama kuna balaa lingine huko.
I call you my sweetie, the way the touches on BT. Jowiza mekiti, wanataka twache umziki. I call you my sweetie, the way the touches on BT. Jowiza mekiti, wanataka twache umziki. Basi nipe, nipe, nipe na mimi nichangamshe. Tena nipe, nipe, nipe na mimi nichangamshe. Akicheza cheza, mimi na data kiyumba yumbaga. Alivyoka mchina, mwindi kidogo kachanganyikaga. Usiroteti, mama nipe mambo we. Nami sijabeti, nije unipe mambo we.
Yes, warembo kweli yani, warembo yani sana. Wamejiachia sana mule ndani. Tuzungumzie swala la budget. Una management ambayo inakusimamia?
Kuna watu bado wako nyuma yangu lakini sio official management.
Kuna watu ambao kwenye ambao ndo wamefanya hii mzigo uweze kuwa hapa na kuonekana clear na fresh namna hiyo.
Yeah.
Kwa nini hao watu wasiwe official? Ushawahi kujaribu ku story?
Kwa sababu hawajaamua.
Hawajaamua Au ile ndio ile
Hawajaamua.
Au maybe hujawapa sababu ya kutosha.
mguu nje mguu ndani. Siku kitoboa tu kaja kama nanilia, utasikia kila mtu mimi ndo meneja yake.
Anashangaa anakuja, mimi ndo meneja wake huyo, yeah, si unajua tena.
Sasa mdogo wangu tuanze rasmi sasa hivi. Je, utakubali mtu akitokea namna hiyo?
Yeah, tunaweza tukakaa na wao pia.
Wow.
Alafu tukaongea kitu kimoja kikieleweka, tunafanya kazi.
Kwa hiyo ikija management alafu wanaokusupport wakikataa, utaipiga chini ya management.
Sasa ujue wanakwambia usiache mbachao kwa msala upitao.
Kwa msala upitao.
Kwa lazima niwasikilize kwanza maamuzi yao kuhusu nini.
Ndio.
Why would you tell me that?
Eh?
Kuna ananiambia mimi sijaelewa, yani wewe unatumiaje maneno magumu kama hayo?
Utakuja elewa hapo. Msamiati hiyo. Usiache, rudia tena pale aliposema, rudia tena.
Na ufahamu wa usemi, but usiache mbachao kwa msala upitao.
Rudia tena. Yaani wewe rudia tu. Ukirudia tu. Ehe.
But sielewagi maana yake.
Manake aha.
Nimeona yani ametumia yani
Utamtafuta bro baadaye. Unajua wewe kizazi kipya.
Yeah.
Ni kweli.
Bro kizazi cha zamani.
Naisha ni vizazi vipya.
Mambo.
Sasa sijajua nendani kwenye zilipendwa.
Oya. Tuenzeni kwa short break, tukirudi mjengoni, nadhani kama kuna mafumbo mengine zaidi yatatokea.
Tutaenda kwa mbachao. Tutarudi kwa mbachao.
Uso msala sasa. Tumerudi mjengoni kwa sababu ya CHEMBA na hii ni sehemu ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo.
Unadhani kwa nini Bongo Movie haifanyi vizuri kivyo kwa sasa hivi kama Bongo Flava?
Kama Bongo Flava.
Kwa upande wangu mimi nahisi ni uwekezaji wa wale watu ambao wanaandaa movie yao. Mfano budgeting, ujue movie za sasa hivi zinavyotoka, unakuta mtu anataka aigize maisha fulani ambayo bwana ukimwangalia jamaa anamiliki ndinga ya maana, anamiliki gari.
Yaani unachosema kwamba kwenye script imeandikwa inahitajika range, lakini kwa vile kuna Prado fresh tumia hiyo hiyo.
Fresh tu tunawasukuma.
Okay, hapa.
Tumie hiyo.
Mimi naungana na Jowizi hapo alichosema ni hivyo hivyo. Ni kweli. Kutokana na bajeti kama ulivyosema, inaweza kama umeandaa kitu fulani lakini ukafanya kitu ambacho hujategemea mwenyewe.
Kwa hiyo inawezekana ndio bajeti zao zinafelisha movie zetu kuwa kali.
Ukajikuta umefanya kitu ya ikawa hivyo. Ni kweli.
Okay, Samir.
Kumalizia hapo.
Mimi niseme ni budget pia, lakini pia hakuna vitu ambavyo ni vipya tuseme kwamba watu wanaweza kutazama wakaona kwamba hiki ni kitu kipya kitofauti, ukamshawishi kiasi kikubwa, unajua.
Yaani hamna ma Spider-Man hivi, hamna kina Fantastic Four na Black Panther.
Yes, yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri tukiachana na budget pia, mimi niseme waongeze vitu fulani kidogo tofauti vikubwa vipya vya ajabu hivi,
Kilikusi yupo.
Hivi unajua Kilikuni ya Kenya?
niseme vitu kama hivyo.
Nashangaa Bongo mmeivalia kidete. Ni mdogo, ni mkubwa, we.
Tumeivalia kidete.
Anyway, Shemi unasemaje wewe?
Mimi nahisi kwamba budget ndio nakubaliana nao, lakini they're not creative kabisa. Kuna movies ambazo tunazifahamu, nishaziangalia, zina low quality, lakini it's very interesting, the story, the everything, na waigizaji wanajua kuigiza, sio ile kaka unanifanyia mimi hivi leo.
Okay. We, ndio actor wetu hao.
Mimi movie kama hiyo lazima. T-boy.
Naam.
Kwa kumalizia.
Sasa mimi nasema kwamba shukrani sana kwa wageni wetu ambao wameweza kufika ujue.
Malizia Kibongo Movie bana, malizia Kibongo Movie.
Asiwezi.
Unaweza. Wewe ushaigiza
Nalipa, unajua sasa nikitoa talent hapa kule boss atanimali.
so talent Kibongo Movie, you know what I mean?
Yani kuna talent kule naenda nikaweka fazi kule.
Niache bana.
Nizeni kama tuyaachie sarafu hayo hapa, au sio? Oya, shukrani sana kwa kuja kwenye show SM Metisha kinoma noma, big up sana yani ngoma na hisi zimeshafika. Kazi kwa wananchi kuweza ku request pia na kujua ni nini wanahitaji. Sisi tuna sign out kwa siku leo design kama time pia kwa imekimbia, lakini kumbuka ni mtandao mmoja tu kutoka kwa Vodacom wanaokuambia ya kasi ndio inapopatikana. Sasa sijui unasubiri nini? Nenda katika line yako.
Hakuna.
Tukutana kesho uwe na line yako ya Vodacom ili tuweze kwenda sawa mpaka dakika ya mwisho, au sio?
Kabisa.
Kama vipi?
Oza.
Bye bye.
Check it, ooh, check it, yeah, check it, ooh, check it, yeah.